Kama utakuwa unakumbuka vizuri kuhusiana na yule kijana ambaye alikuwa amechoma picha ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mara baada ya kuweza kupelekwa ama kufungwa gerezani kwa miaka 2 kifungo hicho, hukumu ambayo ilikuwa imetolewa na mahakama kanda ya Mbeya na ikawa imeweza kuamrishwa aweze kuanza kutumikia kifungo chake. Wananchi kupitia kwenye mitandao ya kijamii wakawa wamechangishana fedha na baada ya hapo wakaweza kumlipia milioni 5 ili aweze kutoka kijana huyo gerezani. Na ni kweli aliweza kutoka baada ya kuweza kukaa kama siku 3 ama 4 hivi gerezani, baadaye akaja kutoka. Sasa baada ya kutoka akakaa kama wiki moja ama wiki 2 hivi, baadaye akapotea katika mazingira ya kutatanisha, huku kila mmoja akiendelea kulipigia kelele sakata hilo ambalo limeonekana hapa katikati kama limekuwa ni wimbi kubwa la watu kupotea. Sisi kama Baharia TV tulikuletea mahojiano tuliyofanya na babake mzazi kuhusiana na namna ambavyo kijana wake alikuwa anaishi katika kijiji cha Ntokela kule. Huyu kijana ni mmoja kati ya vijana ambao wanakaa katika jiji la Mbeya kule Ntokela, wilaya ya Rungwe, na kijana ambaye mwenye umri wa miaka 24 anaitwa Shadrack Chaula. Huyu ni mmoja kati ya vijana ambao wamekuwa ni gumzo kwelikweli hapa mara baada ya kuweza kupotea. Sasa watu wengi pia wamekuwa wakijiuliza, kwani kuchoma picha ya Rais Samia ndiyo kosa ama kuna kitu gani ambacho kimekuwa kikiendelea hapa nyuma? Kwa hiyo maswali yalikuwa ni mengi sana, huku yakimpelekea mmoja kati ya viongozi wa dini Mzee wa Upako kuweza kuzungumza maneno kupitia kwenye vyombo vya habari. Sasa Mchungaji Anthony Lusekelo maarufu kama Mzee wa Upako akizungumza na waandishi wa habari ameweza kueleza haya yafuatayo. Amesema kuna sheria za utekaji zimo katika Biblia na kupinga watu kupoteza watu zipo hata katika Biblia, lakini nani mlengwa? Huyu mtu ambaye tu amechana tu picha rais peke yake ndio mlengwa huyo, na ameshtakiwa na amelipa faini. Pia rais si ipo kwenye magazeti, wanafungia magazeti kwenye nyama, kwenye chipsi, ingine ipo kwenye gazeti, mtu amechukua gazeti ametupa kule, ina picha ya Rais Samia. Iwaje leo watu wamekuwa wakiona kama amefanya kosa? Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo alikuwa ameyazungumza hapa mchungaji ama mzee wa upako kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Sasa nikusomee maoni ya baadhi ya watu, alafu baada ya hapo nitarejea kwa ajili ya kuweza kuachia hii video msikize akiwa anazungumza hapa. Mtu wa kwanza sema unafungia nini gazeti? Mwingine anasema mimi leo asubuhi nimeitawazia. Mwingine anasema kwamba ila ni kweli juzi nimeifungia chapati. Mwingine anasema mchungaji hajui mambo mengine hayapaswi kupuuzwa. Unawezaje kuchoma picha ya rais hii kiundani namna ya kutengeneza chuki na ni njia ya kuondolewa uaminifu rais ili baadaye waandamane kwamba kuna ugumu wa maisha kisha watu wahamasike kuanzisha vurugu nchini. Kwa nini asichezee kitu kingine kama mlopokaji mmoja aliyewahi kusema kwamba ameoteshwa kwamba Rais Magufuli asipobadilika katika uongozi wake kwamba kaoteshwa atakufa. Na nukuu maneno ya Godbless Lema, je, matokeo yake nini leo? Kama mchungaji usichukulie poa baadhi ya matukio. Je, unajua waliomchangia kulipa hiyo faini ni kina nani? Nenda kahubiri amani, pia waonyeshe wenye uchungu, maana uchungu ni dhambi. Dumisha uzalendo, amani na usalama, tunu ya taifa letu, kazi iendelee. Mwingine anasema mzee ameanza kuongea fact, sema ndio hivyo, achukui raundi misukosuko kwake itaanza. Mwingine anasema John kulikuwa tunamuelewa, anafanya vizuri, anaeleweka, mtu ambaye alitupenda sana na alipenda hii nchi kutoka moyoni. Mwingine anasema mimi juzi nimenunua gazeti na picha yake na nikapigia haya. Mwingine anasema yule alikusudia sisi tunaofagia maandazi hatukusaidia. Mwingine anasema mtu akichukua picha yako akaanza kuitukana ni sawa amekutukana wewe, shida sio kuichoma, kwa nini ajirekodi na maneno juu? Mwingine anasema huyu mzee mtasikia tu kanisa lake limeshafungiwa. Hii ndio nchi ambayo acha watu wapige hela hata kama unajua kama ni kimya. Mwingine anasema ile ilikuwa ni nia ovu na ndio maana waliamua kurekodi na video kabisa kuonyesha jinsi gani ambavyo na dhamira yao mbovu, kwani wao chips wamewahi kujirekodi. Anyway, kila mmoja kuna jinsi anaweza kupima mambo kwa level yake, ila pia aendelee kusikiliza wananchi. Ndugu jamaa, jitahidi kwa kuwa karibu na vijana wenu, waache na kupuuza mihemko isiyokuwa na maana. Mwisho wa siku tutakuja kuona shida ipo kwa utawala, kumbe na sisi hatukutimiza wajibu wetu. Mwingine anasema nyundo hizo za mchungaji sasa. Mwingine anasema hata sasa mbovu kuna muda inasema kweli. Mwingine anasema tuna tofautiana kupima mambo kwa kina. Huwezi kusema kuchana picha rais ni jambo la kawaida kwa mtindo ule. Mwingine anasema mzee huyu anaongea ukweli, sema muda mrefu atakuwa kama Kakobe na yeye. Mwingine anasema pilipili kichaa, kilimo cha kisasa chenye manufaa kwa mkulima. Mwingine anasema sasa jamani, hawa wataoteka siwateke hawa wanaowabaka watoto wadogo wapotee nao. Mwingine anasema huyu mzee ashaanza kuchanganyikiwa, huyo anaongea pumba tupu. Mwingine anasema sasa anatengenezewa skendo, kanisa lake litafungwa, anapewa kesi hewa, mara mahakama, mara wapi, anapotezwa na ataendelea kukaa kimya, na machao atapewa script ya kumchafua msema kweli kwa hapa Bongo. Mwingine anasema mzee wa upako amenena vyema kabisa, hii serikali inakosea sana wananchi wake, yaani tunanyimwa kusema. Mwingine anasema mimi najua hakuna mtu asiyejua, lakini kwamba mambo yanaendelea hayafai kwa nchi yote ile, lakini wao wanaofanya kazi ya kila siku kuchaguliwa ndio hao hao wanaoendaga endeza mambo ya ajabu. Mwingine anasema nadhani wanazuia tabia kama hizo kujitokeza tena, kiukweli si wala sawa na kuchana picha rais kwa kusudi. Shida sio rais, shida ni mamlaka iliyoko nyuma ya hilo jina rais, ndio nalindwa heshima yake. Taasisi ya rais ina heshima yake, nayo yapaswa kulindwa. Jamaa ilitubidi tu kutovuka mipaka iliyowekwa. Sasa vijana wenzangu, tunaenda kusema anachana picha ya rais na unachana kweli, basi ukifanya hivyo uwe na mbavu ya kujiamini, sio ukachana picha kisha tuje tuchangie. Usiendelee kukaa humu, itatugharimu asilimia kubwa ya vijana wengi. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo yalikuwa yameweza kutokea. Sasa na kuachia hii video, utazame hapa namna ambavyo mzee wa upako akiwa anazungumzia kuhusiana hicho ambacho kimeendelea. Mimi ni Ezekiel Mtwere, Baharia TV.
Kwa kama kuna sheria za utekaji zimo katika Biblia na kupiga watu poteza watu zipo hata katika Biblia, lakini nani mlengwa? Je, kwa mtu ambaye amechana picha tu ya rais peke yake ndio mlengwa huyo? Na ameshtakiwa na amelipa faini. Picha ya rais sina iko kwenye magazeti, wanafungia magazeti kwenye nyama, kwenye chips. Ingie picha kwa gazeti, mtu amechukua gazeti ametupa kule picha ya rais. Natoa tu mfano mdogo tu. Inaleta taharuki, inaleta hofu, na watu kama hawasemi, na nature, asili ya watu ni kusema, ila mnaweka mpaka kusema kwao kusiasiri utulivu, usalama na umoja wa nchi yetu kwa miaka ijayo 7, 8, 9, 10. Umeelewa? Miongoni mwa vitu ambavyo alisema Kambarage, alisema Watanzania wao wanamwacha, wao wanasema. Wanapoona katiba inavunjwa, sheria zinavunjwa, wao wanasema. Na akasema kama mimi ndio nilijenga nchi ya watu wenye hofu kiasi hichi, Mungu anisamehe. Akiwa Msasani pale, Mungu anisamehe. Kwa watu waseme. Ndio maana wakati ule wa Mzee Mwinyi haitaji sana kujenga demokrasia, maana ndio alipokea mfano wa vingi. Kwa na ni bwana mkubwa, na watu wasifuate mambo ya John, kwamba John alikataa kusema. Ile ilikuwa ni neema yake, spirit yake. Naye bado kama angeendelea kuzuia kusema, watu hawezi kuwashinda. Maana walikuwa wameshtuka, miaka yote walikuwa wanasema ghafla watu hawataki kusema. Baadaye wale watu kuna namna wangejiunga kule. Maana ilikuwa ndio tukio wamebutwa sasa. Hivi hatusi kuzungumza. Baadaye wataungana, lazima inategemea na misingi ya watu, misingi ya nchi yao ikoje. Kama wameelewa katika misingi ya kuzungumza. Na mifano, watu wanaweza kutoa mifano ya kijinga, pengine Rwanda, sijui Uganda, hii mifano ya kipumbavu. Kwa maana ya bomu la litakao lipuka kati ya Afrika Mashariki, sio Kenya. Kenya inaweza kuwa na amani hata miaka 100 ijayo, kwa taarifa yako. Sio Rwanda.
Sio Uganda. Sio Rwanda. Sio Uganda. Binadamu hata uwape kitu gani, hata wajenge hospitali, mashule, ukiwanyima kuzungumza.
Ya Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.